Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Ibraah wa Konde Music Worldwide, Konde Gang. This time around bwana ni kwamba Ibraah bwana, kama unavyofahamu ni kwamba Ibraah bwana ilimbidi aondoke kule Marekani ambapo alikuwa yuko na Harmonize Konde Boy, ikabidi Ibraah awahi kurudi Tanzania. Na of course bwana, kitu ambacho kimemrudisha Tanzania ni kwa ajili ya maandalizi ya issue mpya kabisa ambayo inakwenda kuhappen hivi karibuni kule Mtwara, katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Hii itakuwa ni tarehe 27 ambapo Ibraah bwana anatakiwa kwenda kuperform katika uwanja huo wa Nangwanda Sijaona. Na ni kwamba kuna surprise takriban mbili au tatu ambazo zimejitokeza, nikaona nikupe update kuhusiana na hiyo situation kiundani zaidi, ili uhakikishe kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba hupitwi na chochote na kuletea habari kutoka engo zote za wasanii wako pendwa kabisa hapa Tanzania, Dar es Salaam. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Ibraah anakwenda kuperform of course tarehe 27 kama tulivyosema mwezi huu hapa Novemba, yani mwezi wa 11 mwaka huu 2021 kule Nangwanda Sijaona mjini au mkoani Mtwara. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kwanza kabisa kulikuwa kuna wadhamini wengi sana wamejitokeza kwa ajili ya kusupport hii show, ambapo Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa akirequest kwamba wadhamini au watu ambao wanataka kufanya kazi nao basi wajitokeze kwa ajili ya kufanikisha swala hilo, na of course bwana wamejitokeza wadhamini wengi sana mpaka hivi sasa bwana, wadhamini wamefika wengi takriban kama sita hivi. Kuna TVE na EFM Tanzania, kuna Swahili Water, Smart Gin, bila kusahau kuna kampuni ya mabasi na kampuni nyingine kibao zinazidi kujitokeza. So kupitia ukurasa wa Ibraah mwenyewe aliannounce kwamba atafanya hiyo show, na pia vile vile ameshaanza kuannounce list ya wasanii, ambapo sasa hivi kadri ya siku zinavyozidi kwenda tunapata kuwa updated zaidi kuhusiana na listi inavyozidi kuongezeka ya wasanii ambao watakuwepo katika tamasha hilo la Ibraah Homecoming. Ni kwamba Ibraah bwana anarudi nyumbani kwao kule Mtwara, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Ibraah ndipo alipotokea. Anarudi kama vile kutoa shukrani kwa support na malezi ya watu ambao wamemlea huko mpaka sasa hivi amefika hapo alipo. So list ya wasanii alikuwepo Dulla Makabila, pia vile vile alikuwepo yupo Angela the Black Angel kutoka Konde Gang, pia vile vile yuko Barnaba Classic, bila kumsahau Lina Sanga naye pia atakuwepo. Kili kutoka King kutoka sorry, huyu hapa pia vile vile Kili kutoka Konde Gang atakuwepo Chidi kutoka Konde Gang, Konde Music Worldwide, bila kumsahau atakuwepo Amber Lulu, Country Boy, Country Wizzy kutoka Konde Gang, na pia vile vile atakuwepo Hechi Baba, moja kati ya masupporters wakubwa na watu wa karibu sana wa Konde Music Worldwide, bila kumsahau Stan Bakora, Mwijaku, Dr. Kumbuka pamoja na msanii mwingine ameongezeka hivi karibuni anakwenda kwa jina la Official Nai, na yeye pia atakuwepo. Sasa surprise ya kwanza kabisa ambayo imejitokeza ni kwamba kiingilio ambacho kilikuwa kimetangazwa hapo mwanzoni ambapo ilikuwa ni takriban ya shilingi za Kitanzania 5,000. Kiingilio cha kwenda katika show ya Ibraah ambayo ya kiingilio cha show ya Ibraah kule Mtwara Nangwanda Sijaona ilikuwa ni shilingi 5,000, lakini kwa mujibu wa update ambazo tumezipata hivi karibuni ni kwamba imeshuka mpaka shilingi 3,000. Wameamua kushusha kidogo ili kuhakikisha kwamba kila mtu anapata ile anaenda kukata kiu ya kuonana na msanii wake pendwa Ibraah na wasanii wengine kibao ambao watakuwepo kwa ajili ya kumsindikiza katika tamasha hili la Homecoming kule Mtwara. Sasa Ibraah bwana ametangaza hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba kwa kujali na kuthamini nyumbani tutajaza Nangwanda Sijaona kwa kiingilio cha shilingi 3,000 tu. Alafu baada hapo akasema kwamba bwana, mwambie mwenzako Chinga anakuja nyumbani Novemba 27, hashtag Nangwanda Sijaona, hashtag homecoming.
Hashtag I'm coming home, hashtag Konde Gang na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kime happen bwana. Wadhamini wameshajitokeza, kuna wadhamini takriban 6, lakini moja kati ya hao wadhamini ni kampuni fulani hivi ya mabasi ambayo pia imejitolea nadhani usafiri kwenda kule, na kiukweli ndio hizo picha ambazo unaziona hapo bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, wanasema kwamba huko kutanoga kweli kweli. So ile promotion ya Harmonize kupromote kwamba wadhamini wajitokeze, na kweli wamejitokeza wadhamini wa kila aina, vinywaji, vile vile wamejitokeza wadhamini upande wa media, upande wa usafiri pia mabasi kama unavyoona kinyamwezi sana, na vitu vingine kibao. Lakini issue nyingine ambayo imehappen bwana ni kwamba Harmonize pia amezidi kuipromote hiyo show, ameandika kwamba bwana, Mtwara hii ni yenu, mwenenu anarudi nyumbani, listi ni ndefu sana, hapa ni nusu pekee, tukutane Nangwanda hiyo tarehe 27 mwezi wa 11, sijui utakosaje kama una afya na akili timamu. Oya Ibra homecoming. Hapo akamtagi pale Ibra mwenyewe. Pia vile vile akaweka baadhi ya wasanii ambao pia watakuwepo katika hiyo show ya Ibra Homecoming kule Nangwanda sijaona Mtwara. So ukiachana hizo situation zote ambazo zimehappen bwana this time around, ni kwamba kuna issue nyingine ni kwamba bwana Mwijaku bwana amefanya kama surprise hivi, alikuwa yuko na Ibra kwenye gari, walikuwa kwenye foleni, and then akaonyesha uwezo mwingine ambao watu wengi sana walikuwa hawaufahamu ambao Ibra anao, na hiki bwana ni kipaji ambacho watu wengi sana hawajawahi kudhania kwamba Ibra bwana atakuwa na uwezo huu hapa. Ibra bwana ana uwezo wa kuchana. So tumemwona Ibra akiwa na rap kwa mara ya kwanza kabisa, alikuwa yuko na Mwijaku na wakaamua kufanya hivyo freestyle kidogo. Amedondosha freestyle fulani hivi kali kweli kweli, nataka uisikilize kidogo hapa and then tuendelee.
Ah, ni makonde fulani hivi mwenye fujo zake sani ngoma zinaitu ukisikia ati ati King of new school, my dream come true. Konde gang chama la wana mikono juu. Oh!
Yeah, so hiyo ni freestyle ambayo amefanya Ibra, alikuwa yuko na Mwijaku, lakini Mwijaku bwana ameweka caption hapa, amesema bwana Mwenyezi Mungu amegawa talanta kwa kila mtu, lakini Mola wetu hubariki jitihada. Ndiyo maana mwenye karama asiye na jitihada huzidiwa na mwenye jitihada asiye na kipaji. Jitihada huzalisha bahati na bahati hutengeneza mvuto na fursa. Pichani Ibra TZ akifanya mazoezi mchana barabarani kwake. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya au ameandika hapo mtu mzima huyu ni Mwijaku kuhusiana na Ibra, msanii wa Harmonize kutoka Konde Music Worldwide. Baada ya hapo bwana, kuna issue nyingine hapa ameandika hapa. Ameandika kwamba bwana anapokea gawio la euro 275,000 kwa juma. Hii ni sawa na shilingi milioni 900 na laki na milioni 900. Alafu akasema bwana, na msimu wa Ibra Homecoming 2021 2022 amefanya show ndani na nje ya nchi kwa ubora wa hali ya juu akiwa na umri mdogo. Karama haiwezi pata njia bila imani. Shukuru njaa ya kujifunza, shauku, njaa ya kujifunza na tamaa ya bidii. Ameandika kwamba anasema hakukuchagua kuwa msanii wa mziki ila burudani ya mziki ilimchagua yeye. So hivyo ndo vitu ambavyo ameviandika hapo Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram wakati amepost hiyo acapella ambayo amefanya hapo freestyle na Ibra. So hivyo ndivyo ambavyo vimehappen. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.